Nimeambiwa kuna mtu mmoja hapa aliwahi kuwa afisa, akili zake zikamtuma amege ili eneo la wazee ambalo liko hapa tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, akaamua kuwapa watu, sijui alimpa pesa, alafu hawa watu wamepewa hati. Nimeelekeza hapa kwa afisa ustawi na afisa tarafa yetu hapa yupo, namtaka afisa ardhi ofisini kwangu, afisa ustawi, mlezi wa kituo hiki, na nataka niwaambieni hoja ya mjadala ni moja tu, hati inafutika au haifutiki? Basi ndio mjadala wangu mimi na wao. Waniambie tu inafutika au haifutiki, basi. Wakiniambia kuna utaratibu wa kufuta hati, tutauanza kuanzia kesho, tutafuta. Mimi waga sio mtu wa utani utani. Hili ni eneo la serikali tangu uhuru lipo. Wewe nani unalichukua? By the way, hata wewe unayelichukua siku moja utakuja kuishi kwenye makazi ya wazee, huwezi kujua unakoelekea. Kwa hiyo tutafanya hivyo, na ambao wana hati wanisikilize vizuri. Kama serikali ina uwezo wa kufuta hati, itafutwa ili eneo hili liendelee kutunzwa, kwa sababu hao wazee sio kama wamechoka kabisa, wengine wana nguvu ya kwenda kulima, wakatumia eneo hili kufanya shughuli zao ndogo ndogo, wakatengeneza bustani, wakapanda mazao, wakajivunia. Kwani ina maana hawafanyi shughuli yoyote hapa? Si wanalima wenyewe? Kwa hiyo lazima tulilinde hili eneo, lazima tulilinde. Kwa hiyo tutafanya hivyo, na wala sio zamani, kesho tu saa 2 kamili asubuhi tunaanza huo mjadala, hati inafutika au haifutiki, na kwa nini isifutike kama ni eneo la serikali ambalo tangu enzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alilitenga hili kwa ajili ya wazee, we nani unaligawa? Kwa hiyo tutafanya huo mchakato wa kuhakikisha kwamba eneo hili linabaki kuwa salama.